Tuangalie hapa sasa.
Kenya, ndugu zetu wa Kenya, sisi tumechoka, mnatuigia sana. Sisi huku tumemwanzisha Mandonga na nyewe naye hamjatosheka, mkamwanzisha Mandonga wenu na kaja kupigana huko. Haya, Mandonga wenu kapigwa. Sisi huku tumemwanzisha nabii mkuu Bwana Jodevi na nyinyi naye mmemwanzisha huko, mna Yesu Kristo. Yaani nyinyi mnatuigia igia tu, yani kila kitu nyinyi mnatuigia igia. Sasa tuna mama Zumaridi ambaye kaenda mbinguni kaona tu nyumba turefu turefu. Haya, na nyinyi naye mtoeni wa kwenu kama kaenda mbinguni. Pumbavu sana. Baba, acha nikatafute samaki. Sasa sisi alafu mkumbuke pia tuna Juma Lokole. Mkumbuke tuna Juma Lokole. Haya, muanzisheni na nyie Juma Lokole wenu.
Aya mama, Aya.
Kazi yenu nyinyi sikuiga. Muanzisheni na nyie Juma Lokole wenu.
Afai yule.
Angalia hii gunia ya waru sasa, huyu anaongea nini? Watanzania hata kukimbia hawakimbiagi. Time tu wanakimbiaga ni masaa wanaenda haja kubwa. Sijaisikia hata they even have athletes. Acha niwaombee Watanzania na tuweze kuamini na tuombe. Ninakabidhi hii ndovu ambayo inasema kwamba Tanzania wako juu kutuliko. Wako juu nini sasa? Mede hizi zinakuwaga chini kama carpet. Mtanzania huyu ambaye anapiga piga kelele, sisi tuliachana na watu wanyonge. Watanzania ni watu wanyonge kama Jwanga, my friend. Wacha ujinga kujipigisha pigisha kelele hapa, ni kama we ni hoka. Ninaombea Watanzania ambao sasa wanasherekea. Tulikuwa tunataka kuwa colonize, lakini tukagundua kwamba hawana te wala pe. Speaking of that, Watanzania they should learn from us. I realized hawajui Kiswahili swali. Sasa kusema ndiposa, ndiposa ni nini, my friends, fellow Tanzanians? Anyway, na kitu ingine pia, jamaa anajipiga kelele ati wako na Yesu, sisi tukawakopi. Nyinyi wenyewe you are not even machopi, tuwakopi. Tuwakopi nini? In fact Kenya tulipanda bei mpaka tuko na setani sasa. What are you trying to say? What are you saying, my friend? Tanzania ni nchi ambayo nchi ambako ni kakubwa, lakini wananchi wengi huko swali wako na akili ingine kidogo kama chembe chembe ya chumvi. Juu jamaa kama huyu ambaye sasa ako katikati ya bahari, I'm sure hata ako Lake Victoria na hata ajui maji ni ya Tanzania, samaki ni za Kenya, na anajaribu kufuafua hapo. Sisi tuliacha kufua, kitu tunafua siku hizi sasa ni nguo. Watanzania ambao sasa wanakuwaga wanajifanya sana ati wanaita sijui laptop kipatakatapata kalisi. Si mungeita hata Spartacus ama Kalisi. Wacha ujinga nyinyi. Na nyinyi pia mnafikiri tunasikizaga hiyo muziki yenu? Siku hizi tulichorea, tunaisikizaga volume ikiwa zero. Yusua hizo videos zenyu, my friends. Hiyo ni video ya muziki mnatoa ama ni filamu za uroda? Anyway, Tanzania mnanichekeshaga. Speaking of uroda, sasa wao waliamua walale njaa lakini wakule uroda. Huku Kenya siku hizi tunakuwaga tumejaza, tumenona. Angalia OG aka Khaligraph Jones. OG peke yake ni ndio mtosanise OG, labda mlete Diamond asikanishwe na Rayvanny na mumwagilie chembe chembe ya Harmonize kutoka juu ndio aweze kutosea tose tose. Anyway, Tanzanians nyinyi pia nyinyi ya Kiswahili, kujeni Kenya, mafunzo ni mengi, madarasa ni mengi, tuwafunze Kisugu mpaka mpate kisugusugu, pukuza kiherehere hata tati mandoka. Huku sasa tuliachana mambo ya boxing, tuko live kwa streets, ni kama ni breaking news ya CNN. Tunachachisha na masufuria kwa kichwa tukilia tukijililia jinsi ambavyo matumbo zetu they are empty. We want the government ijaze matumbo zetu tuweze kujaa kama gari ya kubeba takataka. Don't make noise na kutuudhi hapa mede hizi. Anyway, ninakabidhi wa Tanzania ambao they think they know everything. You people, do you even demonstrate? Ile masaa tuna demonstrate, si mko kwa nyumba mkiromance mede hizi. Respect Kenya. Kenya ni nchi ambayo ni kubwa kama mawazo ya chopi. Wacha ujinga. Na ni hao mashashe naomba na kuwakabidhi kwamba kiburi yenyu haitawapeleka mahali, labda tu iwapeleke kwa kaburi. Amen, amen, amen. Chika.